Kama mlivyoonyesha, umepata unalima bustani, umepata umekodi shamba, umepata mbuzi, umepata kuku. Kuku, mbuzi, bustani, mashamba vikuletee hela nyingi kuliko hizi ambazo unapata. Ninamaanisha huwezi kukaa kwenye mpango muda wote. Hapana, kuna watu wengi wanaanguka kwenye umaskini na wao wanahitaji nafasi. Hawawezi kupata nafasi kama unabaki humo. Ningependa watu wengine wasema, yaani hapa nilipofika nafikiri naweza kujitegemea. Sio lazima tukwambie sasa toka. Useme mwenyewe naweza nikaondoka, kwa sababu miradi niliyonayo inanipa pesa ya kutosha. Na mama mmoja akasema yuko kwenye pensheni, yaani watoto waliosoma wanafanya kazi wanamletea nini? Chochote. Sasa kwa nini ubaki humo? Usiweza kuendelea. Kwa hiyo tutumie hii nafasi. Kama hujafanya jambo la maendeleo ulifanye, na yule aliyelifanya anaona anapata kutoka vyanzo mbalimbali, aseme mimi vyanzo vyangu hivi vitanitosha, kwa hiyo niondoeni huko. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, tunategemea tutaona watu ambao wanafanya nini, wanatoka. Lakini kimsingi tuseme kijiji cha Ngumbaru wanufaika wake wanafanya mambo mazuri. Lakini kingine ni wasifie walimu. Walimu wangu, walimu wetu, walimu wa taifa, kazi mnayofanya ni kubwa, ngumu. Mwalimu mwingine angesema, kwani na shida gani ya kushughulikia watoto? Si wote ni watoto tu. Hapana, kuna watoto wanahitaji care, na hii care mnayoifanya kwa hawa mnaofuatilia, mshahara wake hatuuoni. Lakini labda niwe mhubiri wa Jumamosi, Jumapili na shehe wa Ijumaa, niseme thawabu yenu inatoka kwa nani? Huwezi kujua utakapokuwa umri umekwenda, kati ya hawa mmoja anaweza kuwa daktari, utaumwa. Ukiumwa, atakayetetemeka sana kusema kwa nini mwalimu wangu anaumwa ni huyu ambaye unamhimiza kufanya ya kufanya. Kwa hiyo tuwasaidie. Ndio maana nimemwambia yule binti pale, tunataka tumuone chuo kikuu, si atakuwa anasoma udaktari, si atakuwa injinia, I don't know. Na sijui kama na yeye anaweza kuwa waziri fulani, sijui kama na yeye anaweza kupenda kuwa rais kama Mheshimiwa Samia. Yote haya sijui, lakini ndio tunayoyajenga sasa hivi.
Mimi nilikuwa na shida ya ajabu, nikaachia wajukuu wangu chini, mtoto alikufa akaniachia watima. Hata wale watoto wakisha sasa watoto wananiachia, mwingine ananiachia. Hata nikasikitika, nitafanyaje? Siwezi kutupa. Nikakaa nikawa ndio mama, na mmoja akakimbia kata na watoto tena. Mimi nikakaa na wale watoto, itasafu ikanisaidia, nikawa na akili, watoto wakasoma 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 mpaka wakapata akili. Mwingine nikampeleka Arusha kwenye kazi ya makanisa, akawa mzima kabisa, ni bila maombi ya jeshi. Sasa mimi nikakaa na ile pesa nikipata kidogo nanunua kuku, kanunua kuku zangu nane, ile kuku ikapata na kifaranga, nikanunua hapo mbuzi tatu, Ikasa watoto ni vile kulikuja njaa juzi zikafa. Haya, nikapinya nitafanyaje, nikarosa nyumba pale kwangu, ikafika linta. Basi nikawa nimewauma na ikawa na nguvu imeshanga, nikanyamaza. Sasa baba, asante sana, nikavaa nikala vizuri, nikalala mahali pazuri, nikavaa vizuri, nikapita na njiani kama watu.
Makofi kwa bibi jamani.
Na tumesomesha watoto na watoto wameanza la kwanza mpaka form 4, wengine wameenda 5, wengine wameenda chuo kikuu na sasa hivi wanamaliza, wengine anangojea kupata kazi na wengine wanasomea ualimu. Hizi pesa kweli tuna tamani niwaone, nimewaona kama wazazi wetu walezi, kama baba na mama, kwa sababu mmetushika kwa mikono miwili. Hii hela hatujafanya nayo, tunanunua vifaranga, tunafanya kazi, tunanunua mbuzi, tunasomesha watoto. Kwa sababu tumesomesha watoto, sio hiyo hela tunaitumia, tukishapata tunanunua vifaranga, tunavilea, kama ni mashamba tumelima, watoto wameelimika kweli. Hata sisi hatuna tena huo umaskini. Hata tulikuwa ninakaa chini, sina hata kitenge, nimevaa vizuri, nimevaa viatu, hata vinapendeza. Walioniona mwaka 2015 wakiniona sasa hivi hawanitambui. Na nyumbani kwangu nilikuwa nalala nyumba ya udongo. Sasa nakulala hapo chini, lakini sasa hivi nimejenga kupitia mikono yangu, kazi zangu, nachimba mchanga, nafyatua matofali, nina nyumba room 5, watoto wangu na wajukuu tunakaa kwa vizuri. Hii kweli nyie mmefanya kazi, Mungu awabariki, Mungu azidi kuwabariki, awainue. Yani hatuna la kusema zaidi, mtaona vitu tulivyofanya huko manyumbani kwetu. Asanteni, asanteni sana, asanteni sana. Tujulishe kila mahali, mwape asante, na sisi tujifunze kusaidia wenzetu kama tulivyosaidiwa.
Mimi ni Frida Fizaeli Kileo, nasoma shule ya msingi Nkeku Primary School. Tunashukuru TASAF kwa fedha yao, imeweza kutusaidia kununua nguo za shule, kununua viatu. Kuna watoto walikuwa hawavai nguo za shule wala viatu, hivi sasa wanavaa. Imetusaidia katika shule, kula chakula na utoro hafifu umepungua kwa sababu shule tunakula chakula. Asanteni.
Kwa majina naitwa Siana Steven. Nashukuru uongozi wa TASAF kwa kuwa umetusaidia katika kuepuka umaskini. Tumesaidia kupata milo mitatu kwa siku, kupunguza umaskini shuleni. Pia imetusaidia kutoka shule za msingi hadi kufika kidato cha 4. Naomba uongozi wa TASAF uendelee kutusaidia ili kufikia malengo yetu. Asanteni.